Unatamani kuona huu weupe ili jua unatamani kuliona? Achana na Lina, achana na Lina. Endelea kuuza maji na kusukuma mkokoteni. Wewe ni msukuma mkokoteni, hebu ishia kusukuma mkokoteni, achana na Lina wangu bwana, chanzo cha mapato kile. Anaolewa sehemu ina hela kijana. Hebu toka hapa kwanza, toka heki hapa, muone kwanza wewe. Ngoja nikamalizane na Lina.
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Jamani, karibu.
Asante. Vipi?
Kung'aa mdogo wangu. Karibu.
Asante.
Karibu mdogo wangu.
Asante ndugu yangu, vipi?
Safi, huko unaendeleaje kwanza?
Naendelea poa, siri ya mafanikio.
Wewe tena ushaanza mambo yako. Pole kwanza na safari.
Asante ndugu yangu, nimechoka ndugu wangu, njaa haupo.
We.
Hata meza haina kitu.
Sikutarajia kukuona hapa.
Yaani kama hivi nyumba imepoa, mezani hamna chochote, dada jikoni basi at least upike pike, haupo.
Ukachanganyikiwa.
Wewe.
Nimefika. Dada yako naye nilienda kuzurula.
Wewe tena. Wapi?
Huko kwenye mishe zangu.
Mbona mishe?
Kwa unataka hadi ujue.
Ndio.
Ila pole.
Kwa saizi unanificha.
Ah, nilienda kwa rafiki yangu shoga yangu.
Sawa.
Vipi bi mkubwa yupo? Kweli?
Sure.
Asije akatusikia hapa maana namjua yeye. Hajakwambia chochote.
Nimemdokeza nimuulize. Hajasema.
Hajakwambia kweli maana nakujua wewe.
Hajasema. Muuliza mama, mbona mmenipigia simu ya ghafla? Hasemi chochote, anasema tulia, utaambiwa. Kwani kuna nini?
Basi asije akatusikia kwanza. Yupo? Yupo jikoni chumbani, yupo chumbani. Basi zumuni la kuja hapa shoga yangu. Dada yako nataka kuolewa.
Eh?
Ndio hivyo.
Wewe unaolewa na nani?
Shemeji yako nitakuonesha, hata usijali. Hata nikikutajia hapa huwezi ukamjua.
Jamani. Wewe.
Ndio hivyo.
Mbona pambe?
Na tena pambe sana.
Mimi huyo.
Yaani hatari.
Shemeji.
Na unapenda kula vizuri.
Acha. Yaani kwenye hiyo sekta.
Na sio.
Kwa unaolewa.
Ndio hivyo.
Dada. Hongera.
Asante ndugu yangu. Ila kuna jambo. Useme tu. Shoga yangu mjamzito.
Una
mjamzito?
Na mama anajua.
Anajua kila kitu.
Mna Kwa mnafanya siri.
Hiyo siri tena ilikuwa yangu. Akaja kusikia juzi tu hapa nakwambia alivyosikia sasa. Hey. Toka nyumbani kwangu. Unanitia aibu.
Yaani hatari.
Ukafanyeje?
Mawazo nakwambia, yani hata chakula kipiti.
Wewe, ngoja namjua.
Anajua vizuri tu.
Ulimwambia?
Nimwambia wapi?
Ulianzaje? Sasa kama namjua nafoka nini jamani?
Nilificha shoga yangu. Kumbe shoga yangu yupo dirishani anachunga.
Mama tena.
Sasa nakwambia hivi, toka nyumbani kwangu. Sitaki kukuona. Toka. Nikasema, bibi tena. Mama nisamee. Sina jinsi, sasa nifanyaje?
Ila dadangu na wewe umewahi shogangu, hata shughuli hatujaicheza, vijola hatujavaa, vikuku hatujala, ndugu yangu mimba.
Wewe unanisimanga ama unaniambia?
Na kuchamba umewahi.
Wao kunichamba mimi?
Ndio. Hata simu unipigie basi mdogo wangu hivi na hivi, ningekutorosha ungekuja kula hata tukafresh kwanza.
Wewe tena. Lakini ndugu wangu hiyo simu yenyewe anashikika. Yaani muda wote hadi mawazo mawazo, saa nyingine hata chakula kipiti.
Jamani.
Bi mkubwa ukipita huko. Ukipita huko. Utatoka hapa.
Atakuwa kaa nundu ndani.
Ndio hivyo hilo.
Kila kona ya. Oh, unajua nini dada?
Niambie mdogo.
Nimekuletea bonge la kizawadi.
Wewe usiniambie.
Yaani nilikiandaaga kwa ajili yako nitakapokuja. Sasa na hivyo amenistua na kizawadi chako. Twende shoga yangu nikakuone.
Wewe
Haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Mwanangu Lina, na mazungumzo na wewe kwa kina sana.
Sawa mama, nakusikiliza.
Unajua Lina, ulichokifanya jana sio kitu kizuri. Unalielewa hilo?
Hapana mama.
Sasa kilichokufanya ukakurupuka kwenda kule ni kitu gani? Mwanangu Lina, mimi nimekulea kwa shida mno. Nimekulea kwa misingi inayofaa, yaani ya kimungu. Kilichokufanya mwanangu ukakurupuka hilo swala uliloenda kumwambia shangazi yako ni kwa nini?
Mama, kwa sababu mimi nataka kuolewa.
Hivi yule kijana aliyekuja yule, hivi unaona yuko vizuri kabisa, yupo kwenye mstari kabisa? Ila nakwambia kabisa njia unayoichagua sio sahihi. Unajua mimi siwezi kukwambia siri zote ninazoziona mimi. Unajua mimi ni mtu mzima eh? Unajua mimi ninaona mbali. Nimeyapitia mengi. Ninajua vingi. Siwezi kutamkia vyote. Mwanangu pale sio sahihi.
Lakini mama, yule naye ni binadamu, hata kama sawa hamjui Mungu. Kama mali tayari anazo, ana magari, ana nyumba, kila kitu anacho. Akishakuwa karibu na mimi au mimi nikishinda kuishi naye, moja kwa moja mimi nitamshuhudia naye atamjua Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hamjui Mungu hana haki ya kuoa mtu ambaye anamjua Mungu.
Kwa hiyo siku zote mimi naimba hapa ndani, kumbe nilikuwa napigia mbuzi gitaa, si ndio? Kwamba mwanangu saizi unaelekea kwenye ubinti. Hata kama ukipata mchumba ni sawa, lakini mchumba mwenyewe apatikane ndani ya kanisa, mwenye kumjua Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye misingi iliyonyoka. Sasa ni nini mwanangu unafanya na kurupuka? Umemwokota wapi yule kijana?
Mama, kweli hapo mimi naona sasa kama unakuwa unanikosea. Yaani ukisema kwamba tufuate tuwe tunasali sijui kanisa moja, jamii moja, unakuwa unasema unaleta mambo ya kizamani sasa. Unaleta mambo ya mila na desturi. Mimi sitajali chochote. Ninachokihitaji mimi kuanzia sasa au ninachokifanya sasa hivi ni kuolewa tu na yule kijana.
Unajua haya ninayoyaongea utakuja kuyapata baadaye na utajua maana ya mimi kuongea hivi. Yule kijana unakurupuka sana. Nishamuona, yani hata mwendo wake hauendani kabisa. Hauendani hata kidogo. Unakimbilia pesa, sio? Unakimbilia pesa. Na huko kwa shangazi yako mlikojazana ujinga, mmejazana ujinga. Shangazi yako si unamjua vizuri Chapombe yule? Unamjua? Hivi jana alivyotoka hapa, jana ametangaza kijiji kizima. Kama ulivyoona amesema mimi sasa hata kulima sijalima. Ninategemea Hela inayotoka kwa Lina. Hivi kweli mimi nikutunza kwa shida ategemee hela kutoka kwako kweli? Umeafiki hicho kitu, si ndio?
Hayo mambo yalikuwa ya kizamani ya kupangiana mtu aolewe na nani. Sasa hivi kila mmoja anaolewa na mtu ambaye anamhitaji yeye. Sasa ukianza kunipangia tena unanikosea.
Wewe unataka kuvuka mipaka.
Ehe.
Kwa hiyo unanifundisha kama hata usipolima utakula, si ndio? Siku zote nahangaika kwenda shambani. Kwa nini usiseme mama tulia tu ndani tutakula tu? Tutakula michanga. Lazima ushughulike, lakini sio kwa shangazi yako naye kurupuka anataka dezo tu, walete mahali wafanyeje apate kutamba vilabuni. Hivi ni haki kweli? Hiyo ni haki? Lina, nakuita mara ya tatu Lina. Usije kanishirikisha akikukuta. Utampelekea shangazi yako huo upumbavu utakao upata, utampelekea shangazi yako. Na nisije nikawa nimefunga vibwebwe unarudi hapa. Ukienda nenda mazima. Tukikutana tukutane tu tunasalimiana, sawa.
Tokea, tatizo ni mimi.
Maamuzi ni yako.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu,
Hodi shangazi.
Kindauli.
Have.
nafasi zetu.
Vipi?
Safi tu. Shikamoo shangazi.
Marahaba, vipi?
Safi.
Umekuja kuitika wito.
Shangazi.
Sasa miguu jamani, wewe unapiga magoti usoko mkuu ibangu usoko kanyonge linyo. Si upige magoti Haya, piga magoti.
Nipiga magoti hii. Shikamoo shangazi.
Marahaba, vipi?
Safi.
Hebu niambie.
Pole na kilimo.
Asante. Sasa sogea hapa tu, uze tu yeye, hegelele hapa tu yeye. Sasa shangazi, saizi umekuwa hadi rafiki yangu. Sasa bado nataka niendelee kujilizisha ikale kaswala kale ulikokuja kuniambia.
Ndio.
Nisije nikaaibika, manake kilabuni huko vilabuni wana tabu.
Shangazi tena.
Hawanywi wakashiba. Kila nitakapoingia kilabuni nje mumbwene, mimi siozeshaji watoto wangu kwa vanhu va maskini maskini. Naogopa nisije nikatia aibu. Uko nyoni kutia aibu mwanangu. Nilitaka nikamuone huyo mkwe. Umesikia mwanangu? Nijilizishe. Nibariki. Dilumbe. Vugame. Maana yake watu walikuwa unajua shangazi ni baba.
Kweli.
Shangazi ni baba. Kwa hiyo upo tayari kunipeleka?
Sawa shangazi. Hilo halina wasiwasi kabisa. Lakini sasa shangazi, yule mkwe wako kazi zake anazofanya anafanyia mjini.
Unatilisha nani wasiwasi hapo? Wangu fya ufanyage haraka. Ufanyage Usije ukanichelewesha mimi shangazi yako nikatia aibu.
Sawa.
Nene yani mwaka wangu. Hivi unajua siendelei kupalilia shambani kule. Napaliliaje mimi nimepata mjomba mnyama pesa, napaliliaje? Mwaka huu silimi. Mwaka huu sifanyi kazi. Kwa mkwe wangu. Hey, yeah. Ipo ndio waucha, hebu sema hivi. Zikati aibu hana wana.
Shangazi, pesa zipo, magari yapo, kama ni mali zipo. Nilishakwambia mahali yenyewe nakwambia nakupa milioni 5.
Be, kama na hela kweli hivi wewe ungesuka hizo nywele. Nawe wakuisasinga muno. Kwa nini usiwe? Mimi shangazi yako kipindi cha usichana wangu. Walipata tabu mtaani, walipata tabu, walipata tabu. Angalau na wewe jiwekeweke sasa, tutakosa hela mwanangu, tutakosa kuolewa.
Sikiliza shangazi. Iko hivi. Singeweza kunipatia kwa sababu mama kaka Kanite alinizuia mama. Lakini kwa sababu wewe umekubali, manake kuanzia sasa hivi itakuwa rahisi yeye kutoa ukienda kuonana naye wewe.
Hilo nalo neno.
Kwa ungekuwa wewe ukewesa atoe tu na wakati mtoto hamtaki kumpa. Ha, hata mngekuwa nyie.
Na hilo limeisha.
Kwa sasa hivi wewe nenda mimi nikaongee naye atupatie ratiba zake.
Wewe uende ukazungumze naye ukamwambie mtoto unapata. Wewe hizo milioni 5 zinakutosha kula miaka 5 hivi.
Kuongi nyoni kutia aibu Lina nikatia aibu mimi shangazi yako. Sura hii nitaificha wapi? Nitaificha kilabuni nywela kwi nitanywea wapi? Kilabu cha nani kitanikaribisha? Maki watu wana tabu. Nimepata mnyama pesa nditama. Hey. Sasa sawa, nimekuelewa. Itabidi niende nikamuone. Naomba uende ndani huko. Unisaidie na kazi kidogo. Uvivu uvivu tu saizi mnahesabu mna shida. Sasa ndo mnakuja
Hamna shangazi.
ndilo onga nasema. Manake amkawiagi kuniacha. Haya. Mimi ngoja nimalizie vikuni hapa. Kutia aibu. Kutia aibu, nikatia aibu mimi kilabuni watu wana tabu, hawanywi wakashiba, hawanywi wakalewa.
Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu, nafasi zetu.
Karibu.
Kamwene ba.
Karibu mama.
Naweza nikakaa.
Kaa tu hata hapo au huku. Usipokute. Kaa tu.
Naweza nikakaa chini.
Usikae chini mama.
Baba,
Naomba tu kae hapo.
au nikae.
Mama.
Hapana, baba, hapana.
Hapana bwana. Kaa tu hapo. Simama, simama, kaa tu hapo. Karibu sana.
Kwa kweli, nilikuwa natoka shambani huko nafikiri naweza hata nikakaa hapa.
Wewe kaa tu. Kaa tu. Kaa tu mama. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Nimekuja hapa. Nadhani utakuwa una taarifa zangu.
Hapana.
Mimi shangazi yake na Lina.
Lina. Lina huyu huyu.
Huyu huyu unayemfahamu.
Karibu.
Asante sana.
Sasa mama, kuna jambo ambalo aliniambia Lina kwamba atakuja shangazi yake.
Ndio. Ndio mimi.
Ndo wewe?
Yule.
Aisee, karibu sana. Mama, mimi kuna jambo ambalo nilizungumza na Lina lakini lilileta utata.
Ndio.
Sasa akanambia kwamba atazungumza na shangazi yake. Sasa nilitaka labda nikujua mmeliwekaje.
Nimeona kuna shida shida kidogo. Na ndio maana nimeamua kuja mimi mwenyewe, baba yake na Lina. Mimi nasimama mbadala na Lina na babake na Lina.
Wakati Lina amenikaribisha kwao, zumuni lake na lengo lake ilikuwa kunitambulisha.
Ndio.
Lakini wakati mimi nimefika pale, niliweza kuzungumza na mama yake na alinikaribisha vizuri sana. Ila utata ulikuja kwenye mazungumzo. Mama yake hakutaka kuelewa chochote kabisa kutoka kwangu. Lakini yeye anachodai ni kwamba anataka mtu mcha Mungu.
Zungumza baba, zungumza. Zungumza baba, zungumza.
Sasa kwa upande wangu mimi niliweza kumweleza ukweli nilionao kwa sababu sikutaka kumdanganya. Nilimwambia kuwa mimi hapa kidogo nimehamia, lakini sijapata sehemu ambayo ya kuingia kuabudu. Ndipo hapo tulipokuja kushindana na mamake Lina. Niliweza kutoka nikawaacha wao wanazungumza, lakini nilikaa takriban kama saa mawili matatu. Nilimpigia Lina akanambia kwamba msimamo wa mama yake uko pale pale. Sasa sijajua shangazi, umelipokeaje hilo na pia mmezungumza vipi mpaka kufika hapa kwangu?
Wewe Hauna shida kabisa toka nimeingia mlangoni hapo. Baba wewe hauna shida. Kwa hivi nilivyoona, baba hauna shida. Baba umenyoka. Hey. Shida ipo kwa mama yake na Lina.
Kama tunaweza tukazungumza tukafikia mwafaka, itakuwa haina shida.
Mkwe, mimi ndo shangazi yake na Lina. Hamna kiumbe chochote huwa kinakatisha hapa. Nikisema nimesema. Ni nani huyu mjinga ambaye anaweza akaingia mahali hapa akashindwa kukubaliana mtoto kuolewa? Umaskini takataka, achana nayo hiyo. Kazi yake ilikuwa ni kulea mtoto, ishu za kuozesha niachie mimi. Hey, nani atakataa? Nani anakataa? Nani atakataa? Baba, nani anakataa? Nani anagusa chanzo cha mapato hiki, uchumi huu? Baba, mimi nipige magoti.
Usipige magoti.
Baba.
Usipige magoti.
Kwa hiyo usipate shida kwa sababu mimi nipo. Mambo mengine niachie mimi. Nene Chagombwe kijiji. Hakuna mtu mwingine anayesogea hapa. Mimi ndo shangazi. Ha.
Ni kweli mama.
Toa hofu.
Lakini nimejaribu hata kumwachia kiasi chochote cha pesa pale, kagoma kabisa. Alikataa kabisa.
Hela. Taka taka ila mimi jamani, pesa akakataa pesa jamani. Anakasau kata. Sijawahi kuona mtu mjinga. Takataka ile hela ile ni hela hiyo baba, wewe ni hela. Wewe ni uchumi wewe. Baba samahani sana. Baba yani inauma. Inasikitisha sana. Mimi kule nimeshatangaza mimi ni milionea. Mimi ni hela. Sijalima baba, sijalima. Lina alivyoniambia tu wewe ni tajiri, sijalima. Yeye akakataa hela. Na ndio maana mume wake alimwacha yule, ndio maana mume wake alimwacha akabaki na mtoto wake pale. Sababu ya umaskini takataka wamesema vilokole vinasali. Anasali ujinga. Eti anataka mataifa. Mataifa. Sahi. Jamani.
Kwa hiyo shangazi, watakunithibitishia kwamba hilo limeisha na limekaa sawa.
Usisi. Hivi unajua nikisema kazi yake ya kuzalisha maliza wewe unanielewa mimi wewe? Kazi nyingine zote niachie mimi. Niache mimi. Shangazi mtu. Chagombwe kijiji hakuna mtu anasogeaga pale nyumbani. Niachie mimi. Ye kazi yake tulishamlipa mali, tulishamaliza. Ye kazi yake ni kuzaa na kuleta mtoto. Mama alilea sijui nini, mimi hayo hayanihusu. Ninachotaka mimi hela. Anacheza na uchumi. Anacheza na hela. Baba, nimesema issue za Lina niachie mimi. Hata asipokuja, hata asipokuwepo siku ya mahali, nitapanga mimi. Shangazi ni nani?
Shangazi ni baba.
Okay. Tusinze.
Sawa. Sasa shangazi, mimi kuna kitu nitaka nikuulize. Unajua kila ukoo unakuwa na tamaduni wake na desturi zake.
Ndio.
Kwa upande wa Lina, labda na nyinyi upande wenu, unajua nyinyi mmelea pale. Sasa nitaka niulize kidogo, inaweza ikawa mahali kiasi gani?
Samahani kwanza. Namuona pale ni nani?
Huyo ni dada yangu. Anaitwa Lisa.
Nashukuru, maana chanzo cha mapato lazima kilindwe. Uchumi. Maana mkwe nakupenda, usione mimi nauliza. Sasa naomba nikujibu. Wewe unavyomuona Lina vile. Unaweza ukatupa shilingi ngapi mkwe?
Unajua yule ni binadamu. Lakini pia na nyinyi ni wazazi. Ambaye toka udogo wake mmekumbana na mengi mpaka kufikia pale. Hesabu zangu ambazo mimi nilikuwa nimepiga kwamba ili tuweze kuridhishana kwenye milioni 8 au 7.
Nina cha kusema? Sina. Sina mwanangu, sina. Mimi nacheza na nyakati. Mimi nacheza na wakati. Majira ya sasa, majira yajayo na majira yanayofurahisha. Haya sasa ni majira yanayofurahisha. Nakataa hela mimi.
Usiniletee ujinga mimi. Mkwe.
Naam.
Nimekubariki.
Asante sana.
Mimi naenda. Yaani usipate shida hiyo hela uliyotaja. Naomba usipate shida.
Sasa mama, ngoja nikuachie kidogo kanauli. Angalau sasa haka hapa utatumia nauli. Lakini kwa upande wa hii hapa hii utaangalia majukumu yako ya nyumbani.
Baba, sistahili.
Hapana, hapana. Hapana. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Ngoja baba, samani nifunge kidogo hapa.
Karibu sana.
Baba, mimi ngoja niende baba.
Sawa, ila usichoke kufika.
Hamna shida. Hapa ni nyumbani. Oh.
Karibu sana.
Hata kesho.
Ni nyinyi tu ratiba.
Mimi sina shida. Baba,
asante sana.
David, nini hiki unafanya? Eh?
Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu.